السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الإمام الحافظ أبي زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين: باب في المحافظة على الأعمال. Anasema Alimamu Nawawi Allah amrehemu katika kitabu chake Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, babun fil muhafadhati ala al-a'mal, mlango unaoelezea umuhimu na ubora wa kuhifadhi matendo. Baada ya kumaliza mlango wa al-hath ala al-izdiyad min al-khairi fi awakhir al-umr, na kuja baadaye kwenye babu bayani kathrat turuqil khair, tulisoma mlango wa iktisadi fi al-ibada au al-iktisadi fi taa. Na baada ya kumaliza mlango huo, leo tunaingia katika mlango wa kuhifadhi matendo. Na milango yote hii iliyotangulia ni milango ambayo inataka fanana, ina aina fulani ya kushabihiana. Almuhafadhatu ala al-a'mal, yani ala al-a'mali salihah, kuyahifadhi matendo mema, kuyahifadhi matendo mema, kwamba mja anapokuwa anafanya matendo mazuri, basi inapendeza kwake yeye kuhifadhi matendo yake hayo yaliyokuwa mazuri, ili aweze kudumu nayo matendo hayo, ikiwezekana mpaka umri wake utakapokwisha. Na Alimamu Nawawi rahimahullah katika mlango huu alianza chini yake kwa kuweka ayatu min kitabillah, ikiwa miongoni mwa aya hizo ni ile aya iliyokuja katika Suratul Hadid aya 16. Allah anasema, lam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Je, haujafika wakati kwa wale walioamini an takhsha qulubuhum, nyoyo zao kuwa na khushu, kuwa na hofu ya Allah, lidhikrillah, kwa ajili ya kumwogopa Allah, wama nazala minal haqi, na yale yaliyoteremka katika haki kutoka kwa Allah, wala yakunu kalladhina utul kitaba, na wasiwe kama wale waliopewa kitabu, yani katika makafiri, min qabl, kabla huko nyuma, fatala alaihimul amadu, wakaishi muda mrefu, ukawa kwao mrefu muda wa kuishi kwao, fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu badala ya kuwa nyepesi na laini katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Je, haujafika muda huo kwa watu wale walioamini nyoyo zao kuwa nyepesi, na wasiwe kama wale waliokufuru kabla yao, Waliopewa muda mrefu, lakini muda huo haukuwasaidia lolote zaidi ya nyoyo zao kuendelea kuwa ngumu. Waqala ta'ala kafaina bi'Isa ibn Maryama wa atainahu al-injila waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu rafatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha, ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kisha tukafatisha juu ya athari za mitume waliotangulia kama Ibrahimu, Nuh, tukafatisha athari za mitume wetu wengine kwamba kabla ya Isa ibn Maryam kulitangulia mitume Nuh, Ibrahim na wengineo, ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremshia wahi na ujumbe kuhusiana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake asiyekuwa na mshirika. Kila aliyekuja katika mitume walilingania kuhusiana na jambo la kumwabudu Allah na kutokumshirikisha katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo hilo ilipofika kwa Isa alayhi salam ibn Maryam, kadhalika pia tulifatisha kama tulivyofanya, tulifanya kama tulivyofanya kwa mitume waliotangulia. Kafaina maana atba'na bi Isa ibn Maryama wa atainahu al-Injil. Hali hii tulifanya kwa Nabii Allah Isa na tukampa kitabu kilichoitwa Injil. Tukampa kitabu kilichoitwa Injil. Thumma atba'na ala athari Nuhi wa Ibrahima birusulina, yani kisha tukaifanya njia ya Nuhu na Ibrahim kuwa ndiyo njia ya mitume wetu waliokuja baada yao, kwa sababu mtume wa kwanza ni Nuhu alayhi salatu wassalam. Kwa kila aliyekuja baada ya Nuhu alayhi salatu wassalam alifata njia ya Nuhu na Ibrahimu na wengineo katika mitume waliotangulia. Bana ala athari Nuhin wa Ibrahima birusulina alladhina arsalnahum bilbayinat, ambao tuliwatuma kwa ubainifu. Ndio akasema wakafaina bi Isa ibn Maryam, wakafaina ay watbana kwa njia ile ile. Kadhalika pia tukamfuatisha Isa mtoto wa Maryam, kwamba Isa akapita njia ya mitume waliotangulia. Wa atainahu al-injila, hujja aliyokuwa nayo Isa ilikuwa ni kitabu cha Injili, tukampa Injili. Waja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu, kadhalika tukajalia, tukafanya, tukaweka katika nyoyo za wale waliomfuata Isa, ambao ni nani hao? Hawariyuna, wafuasi na wanafunzi wake. Allah anasema tukajalia katika nafsi zao rafatan, yani khashia, khashia, wazi, khashia. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Allah kwa watu wa Isa anaeleza kwamba wanafunzi wake alijalia katika nafsi zao khashia, hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahma. Kadhalika pia tukajalia katika vifua vyao na nafsi zao huruma. Lakini walileta yale ambayo, yani walizidisha katika yale ambayo waliokuwa nayo wakazidisha. Anasema warahbaniyatan ibtada'uha, lakini wakajipa utawa waliouzua. Sawa, eh? Baada ya kuwa na khashiyatullah wa rahmatan bil khalqi, Kuwa na huruma kwa waja, kadhalika pia na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini warahbaniyatan ibtadauha, lakini wakajipa utawa, upadiri, usista ambao wameuzua na kuuzusha. Ma katabnaha ay ma shara'naha lahum, wazi, ma shara'naha lahum, hatukufanya utawa huu kuwa ni sheria kwa wao. Wa innama hum iltazamuha min tilqai anfusihim, lakini wao ule utawa walijilazimisha kwamba sisi tutakuwa ni mapadiri hatuowi, na sisi tutakuwa ni masista hatuolewi. Wakawa wanaowafanyia kazi na kuwahudumia hawa wasiooa ni wale wasioolewa, jambo ambalo liliwashinda kutekeleza. Wazi, ma katabnaha alaihim, hatukulazimisha watu hao kuwa na jambo hilo katika sheria yetu, lakini wao ndio walijilazimisha kutoka katika nafsi zao, min tilqai anfusihim illa ibtighaa ridwanillah. Na walifanya, hawakufanya hivyo isipokuwa kwa madai ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah, fama ra'auha, tatizo ni kwamba hawakusimamia kile ambacho walichojifaradhishia katika nafsi zao. Fama ra'auha ay fama qamu bimaltazamu haqqal qiyami, na hawakusimamia yale ambayo waliojilazimisha kusimama kuliko kuwa kwa sawasawa. Wazi, eh? Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba wanalaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujilazimishia mambo wasiyoweza. Na imekuja katika sura mbili. Sura ya kwanza kabisa wamezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo Allah hakuamrisha. Ibtada'u fi dini llahi ma lam ya'muru bihi Allah, kwa kujifanya katika sura kama hiyo. Kadhalika jambo la pili, fi adami qiyamihim bima iltazamuhu mimma za'amu annahu qurba liqurbihim ila Allah, yuqarribuhum ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kuto kusimamia kile walichojilazimishia, hata kama kilikuwa kimezuka, lakini kama wangesimamia kile kilichozuka vile ambavyo ilivyotakikana, huenda Allah angejalia ikawa ni sheria labda, lakini katika sura hiyo hiyo ikawa hawakuweza kutekeleza. Allahu musta'an. Famarauha haqqa riayatiha. Kisha katika Nahl, hii ilikuwa ni hadithi ya 27. Katika Nahl Allah akasema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, na msiwe kama yule mwanamke aliyekunja aliyosuka kamba yake, baada ya kuisuka vizuri, tumia weledi na nguvu, muda, kisha akaja akaichambua chambua ile kamba ambayo aliyoifuma na kuisuka kwa muda mrefu. Al-Imam Abdullah ibn Kathiri wa Imam Suddi wanasema hadhihi imra'a kanat kharqan kanat bi Makkah kullama ghazalat shay'an naqadatuhu ba'da ibrami. Huyu mwanamke aliyekuwa Makka, kwa kila alipokuwa akitengeneza kamba yake akiichapa, akifungua baada ya kuwa ameikaza. Imam Mujahid wa Qatada ibn Zaid anasema hadha mithlu au mathalun liman naqada ahdahu ba'da tawkidi, kwamba huu ni mfano yule ambaye aliyevunja ahadi yake baada ya kuiweka kwa nguvu na kuahidi kuitekeleza, Baadi quwwatin ankatha ay anqadan qita'an qita'a. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha ay hablaha min ba'di quwwatin ankatha ay anqadan qit'an qit'a, makaja akaifungua na kuikatakata kipande kipande baada ya kuwa ameitengeneza.
Tattakhidhuna imanan dakhalan bainakum ay ghashan wa khadi'a, mnajalia viapo vyenu kuwa ni ghishi na uongo katika kutaka kujipatia vipato visivyokuwa vya halali. Nini maana ya aya hii, aya hizi baada ya mlango huu? Maana ya aya hizi baada ya mlango huu tunaonyesha umuhimu wa kuhifadhi matendo, na kwamba mtu akiamini, akiahidi anatakiwa atimize. Wazi? Mtu akiahidi anatakiwa atimize. Kadhalik namna ya kuhifadhi matendo kama alivyokuwa waje waliotangulia wakifata maamrisho ya mitume wao, bali kila mtume aliyekuwa anakuja baada ya mtume mwingine alipita njia ambayo aliyopita mtume aliyetangulia. Wazi? Kadhalika kuonyesha ubaya wa kutokuhifadhi matendo yaliyokuwa mema, na ubaya wa kuzusha, kuleta jambo ambalo halikuwepo katika mafundisho, kama alivyofanya watawa kwa kuzua jambo la utawa, wakiwa wanadai kwamba wanafanya hivyo kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha likawashinda kutekeleza. Kadhalika al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika huu mlango kufunga aya zote hizi akaleta aya ambayo iko wazi kabisa, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwamba muabudu Mola wako mpaka kiyama kikujie, yani kifo kikujie, kwamba muabudu Mola wako mpaka kufa. Kuhifadhi matendo. Kuna watu wana tabia ya kufanya ibada kwa muhemko, siku moja siku mbili kisha anaacha, siku moja siku mbili kisha anaacha, kisali swala mbili ya tatu imepotea. Jambo hili linaenda kinyume na yale anayoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah anasema waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Amma al-hadith, amma hadithi al-hadith faminha hadithu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, faminha hadithu Aisha ay ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha. Wa kana ahabbu ad-din ilayhi ma dawama sahibuhu alayhi. Wazi? Anasema Mama Aisha, kana ahabbu dini ilayhi, dini iliyokuwa bora kwa Mtume alayhi salatu wasalam, iliyopendeza zaidi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, madawa masahibuhu alayhi, ni ile ambayo yule mwenye dini hiyo, mwenye matendo hayo anadumu katika hayo matendo, kwamba kama ni mswaliji basi anadumu katika swala. Kadhalika ikifika wakati wa kutoa zaka unadumu katika ibada yako ya kutoa zaka. Wakati sabaka fil babi qablahu, imetangulia katika mlango kabla ya huu. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Umar ibn al-Khattab qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man nama an hizbihi min al-layl aw an shay'in minhu faqara'ahu ma bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhr kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Rawahu Muslim. Anasema Imam an-Nawawi katika hadithi iliyonukuliwa aliyonukuu kutoka kwa Umar ibn al-Khattab qal, anasema Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, man nama an hizbihi min al-layl, yoyote ambaye atakayelala asisome kipande chake alichozoea kukisoma ndani ya Qur'ani usiku, ndani ya Qur'ani usiku, au an shay'in minhu, au nama an shay'in minhu ay min hizbihi, au akalala asisome sehemu katika kipande hicho, kisha akakumbuka baada ya alfajiri, faqara'ahu, akakisoma mabaina salati alfajiri wa salati dhuhur, katika nyakati za baina ya sala ya alfajiri na sala ya dhuhuri. Sawa, kutiba lahu, ataandikiwa kana maqarahu min al-layl, kana kwamba amekisoma kipande hicho usiku. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akiwa anasherehesha hadithi hii katika kitabu hichi hichi, anaelezea kwamba hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia qiyamul layl, kwamba kipande hichi cha Qur'ani ni kile ambacho mtu anakisoma akiwa katika sala ya kisimamo cha usiku. Ikiwa mtu atalala asisimame, usingizi ukampitia kile kisomo alichokuwa anakisoma katika sala yake ya usiku kikawa kimempita, na pamoja na sala yenyewe au sehemu katika kisomo hicho au sehemu katika sala hiyo, wazi. Lakini alipoamka akaja kuswali na akasoma katika wakati uliopo baina ya sala ya alfajiri na sala ya adhuhuri. Kisha akasema hapa wakati wa baina ya sala ya alfajiri na sala ya dhuhuri ni wakati wa baada ya jua kuchomoza mpaka kabla ya jua kusimama kadra rumhin, kwa kiwango cha mkuki, ili kukwepa zile nyakati ambazo zimekatazwa ndani yake kuswali. Wazi? Kama ihtimal kabiri inakuwa ni wakati huo, kwani kabla ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la salata ba'da alfajri hatta tatlu'a ash-shams, kwamba hakuna sala itakuwa ni sahihi kusaliwa baada ya kuchomoza kwa jua mpaka kwa baada ya alfajiri mpaka jua litakapochomoza. Kwa kama utasahau au utalala ukapitiwa kuswali, ukapitiwa, usiswali sala yako ambayo umeizoea kuiswali kila siku, kisha ukaja ukaiswali katika wakati huu wa baada ya baina ya sala alfajiri na sala ya dhuhuri, kutiba lahu, huyo mtu ataandikiwa kaanna ma qarahu min al-lail, kana kwamba sala ile ameiswali usiku. Nini maana yake? Maana yake bado inaonyesha umuhimu wa kuhifadhi matendo mema, kwani mpaka sala ya sunna inakupita usiku uliokuwa umeizoea kuisali, unaandikiwa thawabu ikiwa utakuja kuilipa. Wazi? Ikiwa utakuja kuilipa katika wakati wa mchana. Rawahu Muslim. Qala rahimahullah wa Abdullah ibn Amr ibn al-As qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abdullah ibn Amr ibn al-As qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya Abdullah la takun mithla fulanin kana yaqumu al-layla fataraka qiyama al-layl. Ambayo hii munasaba uko wazi eh? Sawa eh? Munasaba uko wazi. Sema al-Imam an-Nawawi katika hadithi amenukuu aliyonukuu kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Anasema Abdullah ibn Amr anasema kwamba Mtume aliniambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takum mithla fulani, usiwe kama fulani. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, maana ya Mtume sallallahu kusema la takum mithla fulani, hii ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu akiwa anasema jambo baya, mara nyingi akiwataja watu kwa kuficha majina yao, mabalu aqwamin yafaluna kadha wa kadha. Wazi? Kwa nini watu wanafanya kadha wa kadha? Nini maana yake? Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwamba hii ina maana ya kwamba Mtume sallama alikuwa anaficha jina la yule mtu kwa sababu yawezekana mtu huyo akaja akabadilika baadaye, Kisha likawa jina lake lishatajwa katika hadithi ambayo itasomwa mpaka kiyama. Wazi? Likawa limeshatajwa. Kwa leo tungekuwa tunasema hilo jina la fulani la takumithla fulani, kama usiwe mfano wa fulani aliyakuwa tayari huko baadaye atakuwa alibadilika, na ikiwa atabadilika maneno yale atakuwa hayamfai tena kumnasibisha. Ambayo ni faida dakika jiddan. Wazi? Ambayo tunazipata kutoka kwa wanawachuoni wetu. Ewe Abdallah, yule anayeitwa anayekatazwa asichukue faida, asichukue tabia ya mbaya, sawa, kataja jina. Lakini yule ambaye mwenye tabia zile zinazotahadharishwa hakutajwa. Kana yaqumu al-laila, fulani alikuwa anasimama usiku, yani kisimamo cha usiku. Mfano Idi, unasimama kisimamo cha usiku. Hutaki kuacha mpaka kiyama kinasimama, au mpaka utakapotangulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kana yaqumu al-laila fataraka qiyama al-layl. Alikuwa anasimama usiku kisha akaacha. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Amr ibn al-As sio hivyo. Na hii ina maana Mtume salama anahimiza watu kuhifadhi matendo mema. Wazi? Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha fatatuhu as-salatu min al-layli min waja' au ghayrihi salla min an-nahari 12 rak'atan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mama Aisha anasema kwamba Mtume alikuwa akipitwa na swala ya usiku kwa sababu ya maumivu au kitu kingine, salla minan nahari. Wazi? Salla minan nahari, zile sala anaziswali usiku, anaziswali mchana. 12 raka, rakaa 12. Na hii ina maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipitwa na sunna anailipa kwa sababu ya kutaka kudumu na matendo yaliyokuwa mema. Kadhalika rakaa 12, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kana yutiru bi 11 raka, alikuwa anafanya witri ya rakaa 11. Sasa kwa sababu witri ni sala ya usiku, akiwa analipa mchana anaongeza rakaa moja ili kuwa shufa, ili kufanya kwa shufa. Fi hadha faidatun muhimma anna al-ibadata al-marbuta biwaqtin idha fatat fa innaha tuqda. Na hapa kuna faida kubwa na muhimu kwamba ibada yoyote iliyofungamanishwa na wakati, hiyo ikikupita, sawa, wakati wake ukipita, basi ibada hiyo inalipwa. Ibada ambayo iliyofungamanishwa na nini? Na wakati. Sawa. Ama ibadatu almarbutatu bisababin, ama ibada ambayo iliyofungamanishwa na sababu, fa innaha la tuqda, ibada hiyo hailipwi. Tumeelewana eh? Nani tutolea mfano? Abu Amr Abdurrahman ibn Amr al-Mawalla. Hem, toa mfano wa ibada iliyofungamanishwa na sababu. Ibada iliyofungamanishwa na wakati maarufu yani. Sasa ibada iliyofungamanishwa na sababu, ibada iliyofungamanishwa na wakati tumetolea mfano qiyamul layl. Ni qiyamu bisababi layl. Ni qiyamun fi waqti al-layl. Si ndio? Ndio maana ikaitwa qiyamul layl. Hii ikikupita utakuja kuiswali mchana. Abu Ahmad, toa mfano wa ibada iliyofungamanishwa na sababu. Abu Khadija. Aish?
Al-istisqa au al-kusuf au sunnatul wudu. Sunnatul wudu mathalan ni mtu akitawadha akiingia msikitini anatakiwa asali rakaa mbili za sunna ya udhu. Lakini unaweza ukaingia msikitini ukazisahau usiziswali. Ukaja ukakumbuka baadaye ushatoka na msikitini kabisa, ushaenda nyumbani umekula chakula cha usiku umelala, sasa nimetawadha msikitini sala Aisha nikasali, sikusali sunnatul wudu. Je, utailipa au utailipa? Hautoilipa. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada iliyofungamanishwa na nini? Na sababu. Wazi? Ukiwa utakuwa umepita muda mrefu hautolipa. Kama umepita muda tu mchache, umesahau kasali kwanza sunna ya tahiyatul masjid, umeweka kama dakika 5 ukakumbuka, basi utasimama usali rakaa mbili ya sunnatul wudu. Ama ushapita wakati utolipa. Ama kwa wakati, hata ukipita wakati mrefu utakuja mchana utalipa. Na wakati wa adhana bado? Kama tayari tusikize kwanza adhana. Babul amri bil muhafadhati ala sunna wa adabiha. Babul amri bil muhafadhati ala sunna wa adabiha. Mlango wa kuamrisha kuhifadhi sunna na adabu zake. Mlango unaoamrisha kuhifadhi sunna na adabu zake. Qala Allahu Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Alichokuleteeni mtume kichukueni na alichokukatazeni kiacheni. Waqala ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na mtume hatamki kwa matamanio yake, na hakuna anachoongea isipokuwa ni wahi ulioteremshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala fi surati Ali Imran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ali Imran, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Waqala ta'ala fi surati al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Imekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yenu ni kigizo au ni mfano uliokuwa mzuri. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhirah, kwa yule aliyekuwa anatarajia Allah na siku ya mwisho. Waqala ta'ala fi surati an-Nisa, fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita yusallimu taslima. Fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hawatokuamini mpaka la yu'minuna, hawatoamini mpaka wakufanye kuwa hakimu katika yale ambayo wanayozozana baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate katika nafsi zao uzito na dhiki, mimma qadait, kwa yale ambayo uliowahukumu juu yayo, usallimu taslima, na wajisalimishe moja kwa moja. Kadhalika qala Allah Ta'ala, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul.
Asema Allah katika surati Nisa pia, mkigombana na mkazozana katika jambo lolote, basi rejeeni kwa Allah na mtume wake. Qala ulama maanahu ila alkitabi was sunna, basi maana yake ni mrejee kwenye kitabu na sunna. Waqala ta'ala, hebu kataza watoto. Waqala ta'ala, na akasema Allah tukufu, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, yeyote atakayemtii Allah, atakayemtii mtume basi atakuwa amemtii Allah. Waqala ta'ala wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe Mtume Muhammad utawaongoza watu kwenye njia iliyonyooka. Waqala ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihim, wawe na tahadhari wale wanaokhalifu amri ya Allah au amri ya mtume. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, yani amri rasul, wawe na tahadhari wale ambao wanaokhalifu amri ya mtume, antusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, sije kawapata fitna au kawapata adhabu yumizayo. Nur aya 63. Waqala ta'ala wadhkurna ma yutla fi buyutikun fi ayati llahi wal hikma, na kumbukeni enyi wanawake wa Kiislamu, enyi wanawake wa waumini, yale ambayo yanayosomwa katika nyumba zenu katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi alhikma, enyi wake za mtume, kumbukeni yale ambayo yanayosomwa katika nyumba zenu katika aya za Allah na hikma. Wal ayatu fil babi kathira, na aya zinazoelezea masala haya za al-amru bil muhafadhati ala sunna wa adabiha ni nyingi. Wa la hadith, ama hadithi fal awwalu qala rahimahullah ta'ala فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال دعوني ما تركتكم. Anasema Imam An-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zeju yake anasema dauni ma taraktukum, niachieni na haya ambayo nilio kuacheni nayo, yani bakieni na haya ambayo niliyokuacheni nayo, siniombe ziada wala msilete ziada. Innama ahlaka man kana qablakum, hakika wameangamia waliokuwa kabla yenu. Kathratu sualihim, wingi wa kuuliza uliza kwao, au wingi wa maswali yao, wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, na kule kutofautiana kwa mitume wao, yani dhidi ya mitume wao. Fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, basi nikikukatazeni jambo liwekeni mbali nalo. Wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, na nikikuamrisheni jambo basi lifanyeni kwa kadri mwezavyo. Muttafaqun alayhi. Athani, hadithi ya pili, qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Najih Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha. Asema Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Najih Irbad ibn Sariya, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema alituwaidhi sisi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake mau'izatan balighatan, mau'idha yaliyokuwa wazi, wajilat minha alqulub, mau'idha ambayo nyoyo zilipatwa na hofu. Wa dharafat minha aluyun, na machozi macho yalitokwa na machozi. Faqulna ya Rasulullah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'izatu muwaddi'in fausina, haya mauidha kana kwamba ni mauidha ya kuaga, tunakuomba utuhusie ili tubaki na faida baada ya wewe kuondoka. Qala fa usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah, wasami'i wattaati, na nakuhusieni kusikia na kutii. Wa in ta'amara alaikum abdun, hata kama atakutawaleni nyinyi mja mtumwa. Wa innahu man yaish minkum, na hakika yeyote atakayeishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, yani atakayeishi muda mrefu, Allah akampa muda mrefu baada yangu, basi ataona tofauti nyingi. Fa alaikum bisunnati, ni juu yenu kufuata mwenendo wangu wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Addu alaiha bin nawajidh, zishikeni sunna hizo kwa meno ya magego. Wayakum muhdathatil umur, na jitahadharisheni na mambo yaliyozuka. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila uzushi ni upotevu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi qala wa qala hadithun hasanun sahih. An-nawajiz bidhal al-mujama al-anyab. Al-anyab ni haya meno marefu ya juu yako mawili na ya chini yako mawili, huitwa hivyo kwamba ni meno, kwa Kiarabu inaitwa nawajiz. Waqila al-adras, na husemwa pia kwamba nawajiz ni magego. Adras, adras jamo dhirs, ambao ni magego. Na maana ya kushika mwenendo wa Mtume sana kwa magego, maana yake ni kushika kwa nguvu. Hii ndiyo maana yake. Alhadithu thalith qala المؤلف رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira, Allah muiradhi, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yake amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Qila, kukasemwa, wa man yaba ya Rasulullah, na ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Allah? Swali hili mtume akajibu akisema, qala man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakaye nitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na yule atakayeniasi mimi atakuwa amekataa kuingia peponi. Rawahu al-Bukhari. Kadhalika pia hadithi hii ina maana ya kuhifadhi sunna za mtume alayhi salatu wassalam na kuzifuata. Alhadithu rabi' qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Muslim wa qila Abi Iyas Salamah ibn Amr al-Akwa ibn Amr ibn al-Akwa'i Salamah ibn Amr ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu. Sema al-Imam an-Nawawi, hadithi aliyopokea kwa Abi Muslim na imesemwa pia kuwa ni Abi Iyas Salamah ibn Amr ibn al-Akwa'i anna rajulan akala inda Rasulillah bishimalihi, kwamba bwana mmoja alikula kwa mtume kwa mkono wake wa kulia, yani mbele ya mtume kwa mkono wake wa kushoto. Faqala kul biyaminik, mtume akamwamrisha akamwambia kula kwa mkono wako wa kuume, wa kulia. Qala la astati', yule bwana akayapuuza maneno ya mtume sallama kwa kusema maneno ya shere ambayo tunatahadharisha kila siku watu wenye kuchezea shere dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama Mtume amwambia watu wanakula kwa mkono wa kushoto, kumwambia kula mkono wa kulia, anakwambia mimi siwezi kula mkono wa kulia, nimezoea kula mkono wa kushoto. Kwa huyu bwana aliposema kwa Mtume la astati, siwezi, qala la stata'ta, hutoweza. Sawa, la stata'ta, hutoweza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tu vile, ule mkono wake ukawa umepata shalal, ukawa umepoa. Mnajua maana ya kupoa? Ukawa mkono ule tena hawezi kuinua kufikisha mdomoni, hata afanyeje hawezi. La stata'ta, hutoweza. Anasema rawi alhadithi, ma manahu illa alkibru, hakuna kilichomfanya yeye akawa amekataa kula kwa mkono wa kulia isipokuwa ni kibri tu. Fama rafaha ila fihi, ule mkono hakuwahi kuinua kuupeleka kwenye mdomo wake abadan, mpaka kifo kilipompata. Na hii hadithi inaonyesha pia umuhimu wa kuhifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu na adabu zake, na kama muda wote utakapoambiwa jambo la sunna, jambo la dini, hutakiwi kulipinga kwa kibri, wala hutakiwi kulipinga kwa kucheza shere, kwa sababu Allah lile ambalo unalolisema sawa, basi malaika wanasema Allahumma amin. Bwana wewe hujaoa, oa, mimi sina mahari ya kuoa. Malaika anasema amin. Malaika akisema amin, basi ndio hivyo hivyo. Bwana toa sadaka, bwana mimi sina hela ya kutoa. Malaika anasema amin. Na malaika akishasema amin, maana yake Allah anapokea ile dua yao, kwa sababu dua ya malaika ni makbul. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Kwa yule bwana aliposema mimi siwezi, Mtume aliposema la statata, basi ule mkono kuanzia siku hiyo ulikuwa mzima, anaweza kula kwa mkono wa kulia, hakuwahi kuinua kupeleka mdomoni kwake. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Abdullah an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhuma. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Abdullah Nu'man bin Bashir, radhi Allah ziwe juu yake na baba yake. Qala, anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la tusawunna sufufakum, nyinyi mtanyoosha safu zenu katika swala, na kama hamtonyoosha safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atazitofautisha nyoyo zenu na nyuso zenu, au Allah atazitofautisha nyuso zenu. Na katika hadithi nyingine, au Allah atazitofautisha nyoyo zenu, kwamba watu wanapokuwa katika safu hawataki kuungana kunyoosha safu, basi watu wale nyuso zao huwa haziendani sambamba, hawafanyi jambo moja. Kadhalika pia nyoyo zao pia huwa hazipendani katika kukaa safu na kunyooka safu, hata kama umekaa na mtu ambaye usiyemtaka, unaona kama moyo fulani unafunguka hivi, kwa sababu ni amri ya Mtume swalla sallama, basi unajisogeza na yeye anajisogeza. Kwa kila kitendo kinasababisha nafsi zenu kuwa zimeregea, mpaka unatoa salamu, salamu alaykum, unamuelekea mwenzako, salamu alaykum, na yeye anakuelekea. Basi ikiwa itaendelea mnasali wote msikiti mmoja, safu moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuziunganisha nyoyo zenu. Na hii ni katika nini? Katika umuhimu wa kutekeleza safu. Hivi kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtanyoosha safu zenu au mtazitofautisha nyoyo zenu au nyuso zenu? Kwa nini? Kwa sababu swala la kunyoosha safu ni swala la sunna aliloliamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi moja kati ya mawili mtanyoosha kwa nguvu, yaani maana mtafuata hii sunna kwa nguvu. Na kama si hivyo basi Allah atawashushia adhabu ya kuzitofautisha nyuso zenu au kutofautisha nyoyo zenu. Kalamu wazi ya jamaa. Umuhimu wa kufata sunna hata katika kunyoosha safu. Kama imekuwa ni muhimu kunyoosha safu, na atakayeacha kunyoosha safu akajisalia tu anapotaka yeye, Allah atashusha adhabu, basi ni muhimu katika sunna, katika sunna zingine. Tafakuna alayhi. Qala rahimahullahu ta'ala, la wa fi riwaya, wa fi riwayatin li Muslimin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusawwi sufufana.
Mtume alikuwa akizinyoosha safu zetu hatta kaannama yusawi biha alqidah, hatta idha raa anna qad aqalna anhu thumma kharaja yawman faqama hatta kada an yukabbira fara rajulan badiyan sadruhu faqala ibadallah la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Mtume alikuwa anapanga safu zetu kama alivyokuwa akivipanga vikombe katika safu moja, hata idha raa, mpaka akiona anna qad aqalna anhu, mpaka akiona kwamba sasa tumeshaelewa namna ya kupanga safu, anatuacha tunapanga safu sisi wenyewe. Lakini kabla ya hapo anatupanga mmoja baada ya mwingine. Kuna mtu imamu akimpanga anamtia kijicho, anamwangalia senu imamu anaona mimi pumbafu, siwezi kujisimamia kujinyoosha kadha. Mtume alikuwa anapanga kama vijiti hivi. Sawa, avinyoshe kimepinda na kileta mbele. Mtu aliyekuwa na kitambi kirefu au kitambi kikubwa napiga fimbo hapa, punguza hiyo. Vuta kwa ndani kidogo ili simame vizuri. Na anayesimama kwa uzembe mtume anamsimamisha kwa ukakamavu. Mtu simame katika sala ukiwa na nashati. Ukiwa na nini? Na nashati. Mpaka alipotuona tumezoea basi alikuwa anatuacha. Lakini anasema thumma kharaja yawman. Siku moja akatoka, faqama hatta kada an yukabbira. Akasimama mpaka akataka kutoa takbiratul ihram. Yani akiwa anaangalia safu. Faraa rajulan badiyan sadruhu. Kwa mbali akamwona bwana mmoja kifua chake kimedhihiri, yani kimetokeza hivi. Inawezekana ilikuwa ndio maumbile yake, lakini sasa kimechomoza. Sina mfano wa kitambi. Inawezekana kwa kitambi kikubwa, sasa kwenye safu unaharibu. Sasa wakati unajipanga, hebu jaribu kukitengeneza, sababu kitambi kinawezekana ukitengeneza wakati wa kusimama kwenye safu. Kama ni kikubwa, lakini katika ukisimama sawa sawa madhubuti, kama ukikaza tumbo kidogo kinapungua. Sasa mtume alipomuona yule bwana amedhihirika, amechomoza kifua chake, qala faqala, mtume akasema maneno kwa ghadhabu, ibadallah. Na hii imekuja ile kuficha majina ya watu, sababu huyo mtu anamjua katika waumini wake. Ibadallah, waja wa Allah, la tusawunna sufufakum, mtanyoosha safu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Allah atatofautisha nyuso zenu. Yani kama hamtotekeleza hii sunna ambayo kila siku nawaambieni, na mimi nimeshawanyoosheni mpaka nikaona sasa mmeanza kuelewa. Halafu leo naona kuna mtu kifua kimechomoza kule mbele, basi moja kati ya mawili, kana kwamba alikuwa anakemea Mtume alayhi salatu wasallam, ima kunyoosha, na kama hamtonyoosha safu zenu, basi Allah atakuadhibuni, hamtokuwa nyote na sura hii moja. Kuna baadhi atakuwa na sura za nifaq na kuna baadhi atakuwa na sura za ukweli, kwa sababu haiwezekani kwamba mkiwa na sura za ukweli wote waumini, kisha baadaye ikawa kuna mtu katika safu amekaa hivi, mwingine kakaa hivi. Ndio maana watu wa sunna kisawasawa wakikaa katika safu lazima kila mmoja amguse mwingine. Vipi? Kwa ile mkigusana dakika moja au sekunde moja tayari ile safu ifanyaje, imeenea. Na mtaona hata katika baadhi ya nyakati pale wanapokuwa wanaingia msikitini wale wasiokuwa miongoni mwenu, hata hizi siwar, hizi nguzo, utakuta kuna mtu mwingine anakaa safu katikati ya nini, ya nguzo, kwa sababu haja fahamu ule umuhimu wa kunyoosha safu. Kunyoosha safu ni kushikana, alkatifu bilkatif, sawa, bega kwa bega, walqadam bilqadam, nyayo kwa nyayo. Kwa ukiweka nguzo hapo katikati, maana yake nyayo kwa nyayo imekatika, hakuna ile. Ndio maana sisi huwa tunakimbia nguzo. Kama ni hii mistari yetu hii tunaikhalifu kwa sababu mistari haiko katika sunna. Hii mistari ni katika kuwepesisha au katika mapambo ya wale wenye kutengeneza kapeti. Na kila mtengenezaji wa kapeti ana utaratibu wa kuweka mistari yake. Nasemaje, muda wa sala umefika? Naktafi bihadha. Alam sallallahu alaihi wasallam baraka ala Muhammad Ala alihi wa sahbihi wasallam.